Jinsi maandiko yanavyotumiwa kupotosha Wakristo. Kwanza, maandiko: msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Kwa maana hukumu mnayotoa kwa wengine na kipimo mnachokitumia kwa wengine ndicho kitakachotumiwa kwenu. Vipi unaona kibanzi machoni ya ndugu yako, lakini huoni boriti machoni mwako? Ewe mnafiki, ondoa kwanza boriti jichoni mwako, ndipo utaona vyema kibanzi jichoni mwa ndugu yako. Maandiko haya hutumiwa kutufanya kama Wakristo tuwe na uoga. Tunapokemewa tunasema usikemee, hata wewe ni mdhambi. Hata tukisikia wahubiri wanapohubiri toba mitaani, tunasingizia kuwa wanatuhukumu. Yesu hakukataa kukemea, alionya kuhusu hukumu kwa njia ya unafiki, yaani kuwahukumu wengine kwa dhambi ambazo sisi pia tunazitenda. Kama Wakristo tunapaswa kukemea dhambi, mafundisho ya uongo na kuwakumbusha watu ukweli wa Kristo. Lakini tunapaswa kufanya hivyo kwa upendo, sio kwa unafiki. Pili, katika kitabu cha Mathayo Yesu anasema, sio kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana ataingia ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Yesu alisema, sikuwajua kamwe. Hawa watu hawakuwahi kumjua Bwana, walitegemea matendo yao. Tulitabiri, tulitoa pepo, tulifanya miujiza. Watu hawa hawakusema tulimwamini Yesu, bali walitegemea matendo yao. Haya maandiko hutumiwa kutisha Wakristo kuhoji wokovu wao. Wengi hujiuliza, je, nitakataliwa na Yesu siku ya hukumu? Sisi Wakristo hatukuitwa tuishi kwa wasiwasi, bali kwa uhakika wa wokovu wetu kupitia Kristo. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 33. Mliamini mkawekewa muhuri wa Roho Mtakatifu aliyeahidiwa. Roho huyu ni dhamana ya urithi wetu kama Wakristo. Wokovu wetu katika Kristo limehakikishwa na sikubahatisha. Wokovu halisi unaletwa kwa imani katika Yesu na kazi Kristo amemaliza, si na matendo yetu. Tatu, tunadanganywa tukumbatie walimu wa uongo kwa maandiko ya msiwahukumu niliyowaita. Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 hadi 20 na jihadharini na manabii wa uongo wanaokuja kwenu wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Walimu wa uongo hutumia mstari huu vibaya wakisema, nimeitwa na Mungu, angalia matunda yangu, wakimaanisha umaarufu, wasi wengi au mafanikio walio nayo. Mungu anapendezwa na matunda ya wokovu wetu. Lakini ishara ya wokovu wetu ni kumtii Mungu kwa tabia na uadilifu. Shetani hupotosha watu kuamini kuwa mafanikio ya huduma ni ushahidi wa imani halisi. Hiyo si kweli. Matunda halisi ni maisha ya kiroho ya kweli, si idadi ya kupendwa au wafuasi wengi. Nne, mtu yeyote aniaminie atafanya kazi nilizozifanya. Mkiomba chote kwa jina langu nitakifanya. Ahadi hii hupindulia kujaza Wakristo roho ya kudai, kujihisi kuwa na haki wa kudai vitu kutoka kwa Mungu tunapoomba, Bwana, nilikutii, sasa nipe kile ninachotaka. Bwana, nimekesha, sasa nipe hiki na kile. Lakini kuomba kwa jina la Yesu kinamaanisha kulingana na mapenzi yake Mungu, si mapenzi yetu. Mungu hujibu maombi kwa imani, lakini pia ni mwenye enzi kuu. Yeye hufanya kwa wakati wake, kwa njia yake na kadri itakavyokusaidia kwa kudhihirisha ufalme wake. Tano, maandiko ya imani pasipo matendo imekufa. Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 hadi 17. Hapa Wakristo hupotoshwa kukumbatia sheria kuliko kunyenyekea. Lazima utende ili uokoke. Matendo hayaleti wokovu. Wokovu wa kweli huzaa matendo mema. Warumi sura ya 3 mstari wa 28. Kwa hiyo mtu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria.
Yakobo anapinga imani ya mdomo tu na anahimiza matunda la wokovu. Paulo naye anahimiza mizizi wa wokovu. Hii siyo kupingana, ni kukamilishana katika Kristo. Wokovu unapokelewa kwa njia ya imani katika Kristo na si kwa kuambatana na desturi maalum za kisheria. Imani bora lina mizizi katika Kristo na linazaa matunda ya wokovu wa Kristo. Sita, upendo wa fedha ni mzizi wa maovu yote. Maandiko haya hutumiwa kuwafanya Wakristo waone kuwa utajiri ni dhambi na kuwafanya wachukie mafanikio au mali mingi. Lakini Biblia haisemi pesa ni mbaya. Inasema upendo wa pesa ndiyo mzizi wa maovu. Waagize matajiri wasiweke tumaini lao kwa mali, bali kwa Mungu ambaye hutupa kwa wingi vitu vyote ili tuvifurahie. Mungu daima hataki tuwe maskini. Ufalme wa Mungu utaenea aje duniani bila namna ya kufanya hivyo? Mungu anataka tujifunze kutengeneza mali kwa utukufu wake na kuendeleza ufalme wake hapa duniani. Anataka tutoe kwa ukarimu, tutumie mali kwa utukufu wake na kufurahia maisha aliyotupa kwa uadilifu. Kuwa na pesa si dhambi, mradi pesa hiyo haikufanyi utende maovu mbali kumtukuza Mungu aliyeiumba. Basi tuombe ili Mungu atupe neema ya kuona kiroho ili tuishi maisha yanayomtukuza. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya yule anayetazama sasa, mempe macho ya kiroho ya kuona, nafsi ya kutambua uongo wa adui. Roho Mtakatifu, mpe ufunuo wa neno lako na ukweli wako. Atembee katika nuru yako, akawe huru katika jina kuu la Yesu, amina. Mwisho, ikiwa umebarikiwa na ujumbe huu, andika amina katika sehemu ya maoni. Pia unaweza sambaza maarifa na maombi haya kwa familia na marafiki wapate baraka hizi. Asante na Mungu akubariki.